Alhamdulillah. Alhamdulillah al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله رحمكم الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول الله تعالى وذلك في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى: إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين فانطلقوا وهم يتخافتون أن لا يدخلنها اليوم عليكم مسكين وغدوا على حرد قادرين فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون. قال أوسطهم: ألم أقل لكم لولا تسبحون؟ قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون. كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. Ndugu zangu katika imani, katika msikiti huu Masjid Taqwa Mwananyamala hapa, hii ni Ijumaa ya mwisho katika mwezi wa Safar, mwezi wa pili Kiislamu. Ni Ijumaa ya mwisho. Ijumaa ijayo insha Allah itakuwa ndani ya mwezi wa tatu wa Rabiul Awwal, ndani ya mwezi ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam amezaliwa. Ni mwezi ambao utakuwa na mengi ya kuelezwa, wasifu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni mwezi ambao Waislamu tunatakiwa tujitahidi tufanye mambo mema yaliyokuwa mema, na bahati nzuri ni mwezi ambao unaoingia ndani ya miezi ambayo ama wiki mbili au tatu shule zitakuwa zimefunga. Waislamu wenzangu na wanasihi waende wakafanye umra pamoja na watoto wao, wawapeleke watoto umra, wawe Madina ama wataanzia Maka, popote pale watakapokuwa, lakini Madina ni kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kusali katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Manake huu ni mwezi ambao unaokuja, ni mwezi ambao mshairi mmoja anamwelezea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema: wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka khuliqta kama tasha'u. Sallu ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, khutba hii tunazungumzia balaa kubwa, mtihani mkubwa uliowapata watoto warithi walioachiwa shamba na baba yao. Na kisa hiki kimeelezwa katika Qur'an, Katika sura 68, Suratul Qalam, kuanzia aya 18 mpaka aya ya 33. Kisa kizima Allah amekisimulia yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kisa ambacho hakina shaka. Allahumma, atakayekuwa na shaka na kisa hiki basi atakuwa na matatizo katika imani, lakini Qur'ani yenyewe ndiyo inayoisimulia. Ndugu zangu, tunapoisoma Qur'an tuangalie mazingatio. Hiki ni kisa ambacho kimetokea na ni visa ambavyo mpaka leo bado vinatokea. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza namna gani huyu baba, na Allah hakumtaja jina ni nani, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumtaja jina ni nani, lakini Allah amewaeleza ni watoto walioachiwa shamba, walioachiwa shamba. Na hiki kisa ukirejea katika vitabu vya Maalim Jiografia au Maalim al-Buldan, wanasema ilikuwa katika Radwa au Radwan, ni maeneo ya Yaman. Kisa hiki kimetokea Mtume bado hajazaliwa na bado hayupo, lakini anakuja kusimuliwa na Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala, sikilizeni Waislamu, Allah anasema inna balawnahum kama balawna ashabal janna, hawa makafiri wa Makka nimewapa mtihani wa kuletwa hii Qur'an na kuletwa wewe Mtume Muhammad, walinganie waache ibada hiyo ya mizimu, waache ibada ya masanamu, wamwabudu Allah. Kama balawna ashabal janna, kama nilivyowapa mtihani watoto walioachiwa shamba na baba yao baada ya kufa. Idh aqsamu, wale watoto baada ya baba kufa. Sikiliza vizuri Qur'an. Baada ya baba kufa, unajua warithi wanajuana warithi namna wanavyozozana, wanavyogombana, wanavyotengana, wanakatana udugu, hawasemezani, wanarogana, wanageuzana mandondocha, sijui wasambizi. Sasa Qur'ani inasema idh aqsamu, wale warithi waliapizana, watoto wa yule baba, la yasrimunnaha musbihin, wakienda kuvuna watakwenda kuvuna asubuhi mapema. Yule mzee mwenyewe alipokuwa akivuna alikuwa anagawa mavuno yake sehemu tatu. Sehemu ya kwanza inarudi kuendeleza shamba. Sehemu ya pili anaweka kwa ajili ya familia yake, matumizi ya nyumbani. Sehemu ya tatu anatoa sadaka. Alikuwa anawatafuta wahitaji, wanakuja kupata sadaka pale, anawalisha chakula kwa muda ambao baba yule yupo hai. Watoto walikuwa hawana habari. Si unajua ndugu zangu, wakati mwingine unaweza kuwa na uwezo wa pesa, una uwezo wa biashara, lakini watoto hawana habari, wanasubiri wewe ufe tu ili wao waweze kuchukua. Sasa idh aqsamu, pale walipoapa wakakubaliana, la yasrimunnaha, watakwenda kuvuna yale mavuno, musbihina, asubuhi mapema, wala yastathnun, na hawakusema insha Allah tutatoa kwa njia nyingine. Fatafa alaiha taifun, baada ya kuwa wameshaweka hiyo nia, wanakwenda kuvuna shamba. Baba ameliacha limenoga na limeotesha vizuri. Sasa wao wameweka nia ya kuto kutoa sadaka, wakati baba yao alikuwa anatoa sadaka, wameweka nia hiyo. Idh aqsamu, walipoapa, la yasrimunnaha musbihin, watakwenda kuvuna asubuhi lile shamba, watavuna asubuhi lile shamba. Wala yastafnun, wala hawakusema insha Allah. Ghafla sasa Qur'ani inamsimulia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na sisi tunasimuliwa tupate mazingatio. Fatafa alaiha taifun, lile shamba likateremkiwa na balaa, min rabbika, kutoka kwa Mola wako. Takriban baadhi ya wanachuoni wanasema aliyekwenda katika lile shamba alikuwa ni Jibril. Jibril akaenda katika lile shamba usiku, wahum naimun, wao wamelala, kwamba kesho asubuhi wanakwenda kuvuna, lakini wameweka nia. So unajua ndugu zangu, baadhi yetu sisi unaweza kuwa unafanya khairati, Lakini ikawa watoto wanakuona labda wewe huna maana, baba kazi yake anatoa toa hela tu msikitini, ananunua umeme, unaona? Sisi wala hawezi kutupa hela, unaona? Baba kazi yake kujenga msikiti huyu, si huyu baba kazi yake sijui anaangalia maimamu, huyu mama yeye kazi yake, mama yetu huyu bana, yani yeye ni mtu wa kutoa sadaka, sijui anapeleka nini. Hii ni kawaida ya watoto wetu. Sasa hapa fatafa alaiha taif, qala baadhi almufassirin wa huwa Jibril alayhi salam. Baadhi wanachuoni na tafsiri wanasema alikuwa ni Jibril. Akaja Jibril, ama ikaja adhabu kutoka kwa Mola wako, wahum naimun, hali ya kuwa wamelala wanasubiri kesho waende kuvuna. Ilipofika asubuhi, fa asbahat kasarim, lile shamba lote likawa kama majivu yaliyoungua. Shamba limeungua lote, limekuwa wao hawana habari kama shamba limeungua. Fatanadau musbihin, wakaamshana asubuhi. Wale watoto wale warithi walioachia shamba wakaamshana asubuhi, anighdu ala harthikum, kwamba jamani twendeni kwenye shamba lenu, in kuntum sarimin, kama mko tayari kuvuna twendeni. Fantalaqu, wakaamka asubuhi wale warithi, wahum yatakhafatun, wananong'onezana, zungumza sauti ya chini wasisikie, wakisikia watakuja kuomba sadaka, manake baba kishakufa, baba kishakufa, watakuja kuomba hawa, sijui jamani baba yenu. Yatakhafatun yataghamazun, wananong'onezana. Walinong'onezana maneno gani? Qur'an inafichua, an la yadkhulannaha alyawma alaykum miskin. Sikilizeni, leo hamna maskini kuingia shamba hapa, tunawakazia tu, wamezidi kusaidiwa saidiwa na baba, baba kishakufa. Sawa, baba kishakufa. Ndugu zangu, wale ambao wanaomiliki mali na wale ambao sisi hatumiliki mali, toa sadaka yako mapema, fanya yako mapema. Hawa watoto sio watarogana, watagombana, watazozana, watakata udugu. Sababu ya nini? Ya mirathi. Alla yadkhulannaha alyawma alaykum miskin, leo asiingie maskini yoyote, asije. Waghadaw ala hardin qadirin, wakawa wameondoka pale majumbani kwao kwenda kuvuna, hali ya kuwa wanaweza kuvuna. Falamma raauha, walipoliona lile shamba lao. Sasa Qur'ani inasema falamma raauha, wadhamiru yaudu ila aqrabi almadhkur wa hiya aljanna, ni lile shamba. Falamma raauha, walipoliona lile shamba wale watoto wapo kimya kimya. Qalu, walipiga kelele, inna ladhalun, tumepotea njia, sio huku, sio huku, manake shamba limeungua lote, limekuwa majivu meusi. Bal nahnu mahrumun, inawezekana sisi kuna kitu tumenyimwa. Qala awsatuhum, alikuwepo ndugu yao mdogo, kumbe alikuwa akiwanasihi, akawaambia alam aqul lakum, mimi si nilikuwa nikiwaambia kaka, nilikuwa nawaambia kaka, dada, nilikuwa nikiwaambia laula tusabbihun, kwa nini msingemtukuza Mwenyezi Mungu katika hii sadaka? Mngelisema tutatoa sadaka kama alivyofanya baba. Qalu, wakasema subhana rabbina inna kunna dhalimin, ametukuka Mola wetu, hakika sisi tulikuwa tumedhulumu nafsi zetu. Ndipo pale kuna watu mambo yao yanapokuwa mabaya, ndipo wanapokwenda kwa shekhe waombee dua. Shekhe, kazi haziendi, naomba dua zako. Na hapo sasa akimkuta shekhe anaweza akampiga mzinga, ambia lete bata, lete nanasi mbili, lete na mchele kilo 5, lete na mkaa kilo 2, lete na mafuta ya kupikia. Dua hiyo. Baada ya hapo anachinjwa yule mbuzi au kuku, na inawezekana akaambiwa awe ni mbuzi mwenye mstari mweupe mgongoni. Dunia ina mambo hii. Maanake kule hukutoa unakuja kuliwa huku, unaliwa katika njia ambayo siyo sahihi. Sikilizeni ndugu zangu, sikilizeni ndugu zangu. Mtu mmoja alikwenda kwa mganga, Akaambia hela usinipe mimi, chukua hii pesa kaiweke njia panda, milioni 2. Akaambia fundi, maanake waganga wanaitwa fundi, fundi itapotea ile. Akaambia nakwambia haipotei. Kumbe yule mganga amemweka pale njia panda chawa wake wa kuangalia, asema atakuja kiumbe usiyomjua, atachukua ile hela ataniletea. Akachukua milioni 2 akaweka pale. Yule bwana aliambiwa usigeuke, ameondoka spidi. Mafundi wanatuweza. Ramadhani mwaka juzi ninakwenda mwezi wa Ramadhani, nipo katika gari, nimechukua taxi driver pale Mwembe Chai. Saa 6 na darasa ya tafsiri ya Qur'an kila mwezi wa Ramadhani, Qiblatain, kisha baada ya asri nakuwa pale msikiti wa Makoni kwa Sheikh Saad hafidhahullah. Basi tumefika pale darajani, basi ilikuja bodaboda kutokea kule Strabag, njia ya Jangwani, akakatiza hapa. Baada ya kukatiza tena kuja Magomeni, alikuwa kwenye bodaboda. Yule aliyekuwa kwenye bodaboda amemwaga hela nyingi sana, Msimbazi nyingi, noti sikusimuliwa kwa macho yangu ni zaidi ya 200,000. Basi watu waliingia barabarani, yeye kazi yake anamwaga tu, bodaboda anampeleka tu. Mwisho mwendo kasi kwa macho yangu namuona katikati ya daraja, akasimamisha gari na yeye kwenda kuchukua maokoto. Alizima gari, watu wameingia mpaka chini ya uvungu wa gari. Wallahi kwa macho yangu. Hii maana yake ni nini? Kuna kosa atakuwa amelifanya. Ndugu zangu katika imani. Sasa hawa watoto tukawa tumekwenda zetu. Siku ya pili yule dereva namwambia twenzetu, kampigia simu akaja. Nikamwambia bana, vipi unalikumbuka? Akasema sasa jana leo asubuhi wamekuja watu njia ya Mburahati. Mburahati unaingia pale kona unakwenda Manzese. Ukitoka Mwembe Chai kuna mwendo kasi pale. Basi wamekuja watu kwenye bodaboda wamemwaga nazi na hela nyingi sana pale. Watu wakakimbilia. Hawakukimbilia nazi, watu wanataka maokoto, hela. Wakagombea aliyewahi aliyewahi, na yule mwendo kasi siku ile baada ya kunini akawasha gari huyo akaondoka. Watu wameingia mpaka chini ya uvungu wa gari. Mafundi yao. Mafundi yao. Sasa yule bwana baada ya kuiacha ile pesa pale, alikuja yule chawa wake, alikuwa kwenye uchochoro, akaichukua akampelekea jamaa yupo kwenye kilinge nyumbani. Dawa imefanywa haikufanywa hayakuhusu, shughulika na yako. Mjini mnaliwa namna hiyo. Sasa hapa anasema subhana rabbina inna kunna dhalimin. Lakini yule ndugu yao aliwaambia, jamani, kwa nini tusingemtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun, wakaanza kulaumiana wao kwa wao. Kaka wewe ndio ulianza. Ah, sio mimi, wewe ndio ulishawishi. Ah, wewe ndio ulianza. Tuseme tuwaite yatalawamun, wanalaumiana. Na Qur'ani imesema yatalawamun, wanalaumiana. Je, walitukanana, waliambiana maneno gani? Hapana. Qur'ani tumesema yatalawamun, wakawa wanalaumiana wao kwa wao, wanalaumiana wao kwa wao kwa yale walioyafanya. Qalu, mwisho wakasema ya wailana, maskini sisi, inna kunna taghin, tulivuka mipaka, hatukufanya vile alivyofanya baba. Asa rabbuna an yubdilana khairan minha, tunatarajia kwa Mola wetu atatubadilishia kwa hili tulilolikosa, tutapata jingine. Inna ila rabbina raghibun, hakika sisi tunarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika aladhab, hivi ndivyo inavyokuja adhabu unaposahau neema za Mwenyezi Mungu, unapomsahau Mwenyezi Mungu, unapoyaacha yale aliyokukataza, yale unapoyafanya yale aliyokukataza, adhabu Siku zote unaposahau jambo alilokwambia Mungu ulifanye ukaliacha, baadaye Mungu huwa analeta adhabu. Hata baada ya muda huwezi kujua thamani ya neema ulionayo mpaka siku Mungu anaichukua, na haichukui leo, kesho, kesho kutwa. Neema. Ndugu zangu katika imani, Waarabu wana methali moja inasema, kathratul misas yufqidu al-ihsasa, kukigusagusa kitu kila wakati unakosa kujua thamani yake. Huwezi kujua thamani ya meno ya mbele mpaka yatoke. Utakapokuwa watu wanacheka kwa uhuru mkubwa, wewe huwezi kucheka, lazima uweke barakoa ya mkono, meno ya mbele. Huwezi kujua thamani ya baba mpaka afe. Huwezi kujua thamani ya mama mpaka afe. Huwezi kujua thamani ya afya yako mpaka utakapoumwa. Afya ni neema. Jana nimesali salatu lisha Manyema. Baada ya kusali salatu lisha nikatoka pale nikaenda Livingstone mpaka Narung'ombe. Usiku saa 2 na kwenda saa 3 kasorobo, Kariakoo imejaa watu, taa zinawaka, watu wako kwenye mishemishe na baadhi ya frame zimefunguliwa. Nilimwambia yule bwana tulikuwa naye, nikamwambia unajua hii maana yake nini? Akamwambia shekhe, watu Mungu amewafungulia. Nikamwambia yote ni neema, ni sababu ya neema ya amani. Amani, amani, amani. Kumbukeni wa Tanzania, msicheze na amani. Wallahi nnaapa, wallahi nnaapa, wallahi nnaapa, mkicheza na neema hii ya amani, Allah anaichukua. Kadhalika aladhab. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. Sura ya 16 aya 111 12. Allah anasema wadaraba Allahu mathala, Allah anatoa mfano qarya wa nchi, qarya kijiji, qarya mkoa. Katika usulu fiqh wanasema dhikru aljuz wa iradatul kull. Watu wa balagha wanasema dhikru almahalli wa iradatul hal. Kanat amina, ile nchi ilikuwa na amani. Qur'an hiyo inasema sura 16, mutmainna, ina utulivu. Yatiha rizquha raghadan min kulli makan, kipato cha wananchi wa pale kinatoka katika kila kona. Watanzania wenzangu, Watanzania wenzangu, ukisema huna hela, kuna Watanzania wana hela. Ukisema una njaa, kuna watu asubuhi wamekula mara 4. Ukisema wewe unaumwa, kuna mtu ana afya. Ukisema kazi hakuna Tanzania, wewe huna kazi, watu kazi zipo. Fakafarat bi an'amillah, wakakufuru neema ya Mwenyezi Mungu. Faadhaqaha Allahu libasa aljui wal khawf, Allah akaonyesha adhabu ya njaa na hofu, wasiwasi, hofu. Watanzania wenzangu, miaka miwili iliyopita, miaka mitatu, tulikuwa tunaogopana. Hata mtu kukupa lift, boda boda akikupa lift unamwambia, hata kama anakujua, unamwambia wewe nenda tu. Ilikuwa hofu. Watu mlikimbia nchi nyinyi, na mliambiwa mtarudi mikoani na jamaa, na mkarudi mikoani, mlikimbia. Frame Kariakoo zililala, zililala. Wakati ule mwamba upo. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anatafuta nyumba Kariakoo, nikamwambia bana, mimi haya mambo siyajui. Kuna mtu tunaswali naye hapa, nikamwelekeza, wamekwenda mtaa wa Lumumba wakati mwamba yupo mtaa wa Lumumba, wamekwenda kukuta apartment 400,000 kwa mwezi, kitu ambacho si cha kawaida. Sababu gani? Watu wamesepa. Mwanangu, mlipigwa mikamba, pigwa kabali zile za Joburg za South Africa, unapigwa kabali ya mnyororo na kabali ya kisingo singo. Allah, iliondoka neema, lakini Mwenyezi Mungu uwezo wake Hali imerudi Tanzania. Sasa akitokea mtu hata akitoka Ulaya, mwambie nenda wewe na mkeo barabarani, mimi siendi. Na ukiingia barabarani mwanangu, unadundwa tu, unaliwa. Nao waliokutuma hawakununulii hata Panadol, hata Piriton. Unadundwa tu. Mwisho utakuwa unatembea barabarani kama unacheza alamba alamba, kwa sababu ulichezea anga za watu. Amani, amani. Mwambie ndugu zako uliowapeleka Ulaya walete waingie wao, mimi siendi. Watanzania kuweni na akili, lakini Waislamu wenzangu, mna la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sasa hawa walipata adhabu. Sababu gani? Allah akasema wala adhabu al-akhirah akbar, lakini adhabu ya akhira ni nzito. Law kanu ya'lamun, law harfun yufidu taqlid, angalau kidogo ungelijua adhabu ya akhira wasingeyafanya haya. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumi al-ulama'i ar-rasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu katika imani, kisa kimoja kilitokea sio wakati wa mtume wala wakati wa masahaba, kilitokea ndani ya nchi hii. Ni wapi, sehemu gani? Weacha. Baba aliwaambia watoto wake, hii nyumba yangu kuna madrasa, hata kama nikifa msiondoe madrasa, Qur'ani isomwe, mimi nalipwa hapa. Baba alikufa. Mambo ya warithi hayo, naomba warithi mnisikie vizuri. Imekwenda imekwenda imekwenda, wamezozana. Akaambiwa mwalimu wa madrasa, nyumba tumeuza, ondoka, tafuta sehemu nyingine. Ustadhi wa madrasa basi akaondoka. Na unajua mwalimu wa madrasa akishaondoka pale tena ndio basi ile nyumba imeuzwa. Yule ambaye aliyekuwa ameshika bendera, ambaye ni mkubwa wa familia, baba tangu amekufa na miaka 15. Siku moja amekutana na baba yake barabarani aliyekufa miaka 15. Wamekutana live barabarani. Akamwambia, mwanangu, wewe ni wakwenda kinyume na amri yangu, umeyafanya hayo. Akaenda chini, akapoteza fahamu. Watu barabarani, kadondoka kadondoka, peleka hospitali. Hospitali wanasema hana tatizo lolote, moyo uko safi, akili iko safi. Amekuwa na mawenge mawenge hivi, mawenge mawenge hivi. Pahala penye wanachuoni huwa hapaharibiki. Sasa wanaitwa mashekhe kumsomea dua. Mmoja katika mashekhe aliwauliza, kwani ugonjwa wake umeanza vipi? Nipeni historia. Wakaeleza namna ilivyo. Shekhe akamwambia, huyu mmekwenda kinyume na amri ya baba, haya yanayokutokeeni kaburini anaona. Na wale watoto wakasema, huyu alikutana na baba barabarani, baba ashakufa miaka 15. Warithi, mmenisikia? Mmenisikia warithi? Gawaneni mali, acheni kurogana, acheni kuuana. Hadithi ya mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwakusanya masahaba akawaambia, ayyukum malu warithi ahabbu ilayhi, ni yupi kati yenu mali ya mrithi wake anaipenda min mali, kuliko mali yake? Anauliza masahaba, na ujumbe huu unaufikisha kwa Waislamu hapa Masjid Taqwa Mwananyamala. Akauliza, nani anapenda mali ya mrithi wake kuliko mali yake? Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, ma minna ahadun, hakuna yeyote kati yetu, illa malu ahabbu ilayhi, kila mtu anapenda hela yake. Kila mtu anapenda hela yake.
Huwezi kumwambia mtu lete pochi lako nikuwekee mfukoni hapa, hata kama awe amehifadhi Qur'ani yote, hakupi. Usichezee hela. Hela haina shehe. Masahaba wakasema, ya Rasulullah, kila mmoja anapenda mali yake. Sikilizeni Waislamu, chukueni hiyo. Mtume akawaambia, maluhu, mali yake, ma qaddamahu, ni ile ambaye aliitoa katika njia za kheri. Wa malu warithihi, mali za warithi wake, ma akharahu, ni ile aliyochelewesha. Ile mali ambayo unaambiwa toa sadaqa. Angalia madrasa ya Qur'an, angalia walimu wa Qur'an, angalia visima, angalia misikiti, tafuta zulia, tunahitaji kitu gani? Toa sadaqa, tujenge msikiti jamani, tufanye nini? Wewe unabana, ile ni ya warithi wako, lakini ile ambayo unatoa, ile ndiyo yako. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah, chochote mnachokitoa utakikuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tutoweni. Maiti kaburini anaona kile kinachotolewa, anaona na anauliza, ya Rabbi, ewe Mungu wangu, ana li hadha, hii imetoka wapi? Mimi nishamalizana nao. Anaambiwa hii kwa mwanao au kwa ndugu yako, au kuna kitu ulichokifanya. Ndugu zangu katika imani, mnarogana, mnagombana, mnapigana pande, mnaendelea kwa waganga kwa mirathi. Yule aliyekuwa na nyumba ile Kariakoo ameshakufa, kaondoka na sanda. Na nyinyi mtaondoka na nini? Ndugu zangu katika imani, chukua hii nakupa, ondoka salama duniani, kaulizwe yako, usiulizwe ya watu. Mnazozana, mnagombana, mali, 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 majumba haya. Kuna watu wengine ni warithi, wako hai mpaka sasa, unakutana naye ndondocha si ndondocha, katuni si katuni, sababu ya mirathi. Gawaneni mirathi. Rasulullah ametufundisha, Allah kuna sura maalum katika Suratun Nisa, Suratun Nisa aya maalum, watafuteni mashekhe wataalamu. Niliwahi kuitwa mahakamani pale Magomeni miaka 8 iliyopita. Hakimu yule ni Muislamu. Akamwambia, Rusaganya uko wapi? Nikamwambia nipo hapa Mkwajuni, ni mwalimu pale Mkwajuni. Akamwambia njoo. Ukichelewa manake tunatania, ukichelewa na kuweka ndani angalau nusu saa. Basi nikachukua usafiri nikaenda. Kufika pale akamwambia, Sheikh, mimi ni Muislamu, lakini hapa kuna sheria za mahakama, hawa wanataka mirathi, naomba uwafafanulie, wachambulie, mimi mwenyewe ni Muislamu. Basi wakati nipo pale ninaanza, hakuna mwenye habari na mimi. Mheshimiwa hakimu akawatazama, akaona hawa hawana adabu na Sheikh. Akamwambia Sheikh, hawa hawana adabu, na wahukumu kwa mahakama, nitakwenda kujitetea. Nikawacha. Swali, nyinyi mnaogombana kwa ajili ya mirathi, siku na wengine baada ya muda mfupi mnakuwa hamna hela. Unanunua nyumba, unauza nyumba Kariakoo, Mungu anakupiga pande, unakwenda Kisewe. Unanunua nyumba, unauza nyumba Mwananyamala hapa, unakwenda kukaa Pugu. Kuja Kariakoo mpaka upige mzinga, na kule Pugu hakuna kumpiga mzinga, kwa sababu wao wenyewe lazima waje Kariakoo huku wapige ndondo Hamza Kanuni. Wale watoto waliadhibiwa adhabu kali, wakabakia maskini sana, kwa sababu walikwenda kinyume na maelekezo. Baba alikuwa akitoa sadaka, watoto watoto wafanye biashara na wasiokuwa wafanye biashara. Kama baba yenu au mama yenu alikuwa na ada nzuri ya Kiislamu, endeleeni nayo ili kuondoa dhima. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim Wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati Rasulillah Abu Bakr radiyallahu anhu wa Umar radiyallahu anhu wa Uthman radiyallahu anhu wa Ali radiyallahu anhu wa an jami'i sahabati Rasulillah ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allah tupe afya njema, tupe afya njema ya Rabbi. Wote tulioko hapa tupe afya njema, na jirani ya msikiti hapa kuna wagonjwa wape afya njema. Jirani zetu hapa kuna hospitali Mwananyamala, Allah kuna wagonjwa wape afya njema. Kuna watu wazima wape afya njema hospitali. Kuna watoto wadogo wanaumwa, Allah wape afya njema. Kuna kina mama wanaumwa hapo wape afya njema. Allah ateremsha baraka yako ya kupoza na shifaa kwa madaktari wa Mwananyamala waweze kuwatibu hawa wagonjwa watoke salama ya Rabbal Alamin. Allah tunakuomba utupe amani katika nchi yetu. Tunakuomba utupe amani katika nchi yetu. Tunakuomba utupe utulivu katika nchi yetu. Unamjua ni Mtanzania yeyote ya Rabbi, ni mwanamume ni mwanamke, ana kikundi chake, ana watu wake, wao ikiwa ni sababu ya Watanzania kudhalilika, kukimbia nchi yao, ya Rabbi tunakuomba kabla Watanzania hawajakimbia, Allah shughulika na huyu mtu kwanza. Shughulika na huyu mtu Allah, tuendelee kuishi maisha yaliyokuwa mema. Anayeuza alkasusi auze, anayeuza miogo auze, anayeuza kifurushi auze, anayeuza sijui nini auze. Ya Rabbi, yote ni neema ya amani yako. Tunakuomba Allah utupe neema ya amani. Allah utupe neema ya amani. Allah tunakuomba utupe neema ya amani. Umuhifadhi Mheshimiwa Rais, umuhifadhi kutokana na udhalili anaofanyiwa. Ya Rabbi anatukanwa, ya Rabbi anadhalilishwa, ya Rabbi anaachwa wazi. Ni sababu wanamchukia, ni sababu ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wanaofanya hivyo unawajua mmoja mmoja popote walipo, wao na hao waliowatuma. Allah, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Waangamize kama ulivyomwangamiza Abraha, wadhalilisha kama ulivyomdhalilisha Abraha, waangamize kama ulivyomwangamiza Abraha, na kama ulivyomwangamiza Abu Jahal, na kama ulivyomwangamiza Abu Lahab. Ya Allah, ni sababu ya Uislamu. Wanauchukia Uislamu na ukweli unaonekana. Ya Rabbi, wanauchukia Uislamu. Kila anapokuwa Muislamu wanamchukia. Hatuna uwezo wa kujitetea, hatuna uwezo wa kufanya. Allah, tunasimama na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ya Rabbi, la ilaha illa Allah itembee popote walipo hawa, iweze kuwapa sindano za nondo waweze kudhalilika. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aqimis salat.